Kaka Peter Madeleka.
Kaka, asante sana. Asante sana. Ibara ya 84, ibara ya 84 ibara ndogo ya 7 d, ibara ndogo ya 7 d inaweza ikatumika kama kuna mbunge anataka kupeleka hoja ya kumwondoa spika kwenye madaraka yake, na atafanya hivyo kwa kutumia kanuni ya 158 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge. Kwa hiyo kama spika ataonekana amefanya jambo linalokiuka ibara ya 84 ya katiba, basi kwa kutumia kanuni hizo, kanuni za bunge hizo nimesema, kanuni ya 158 kanuni ndogo ya kwanza, atawasilisha hilo kusudio la kutaka kumwondoa spika, na baadaye katibu wa bunge atalipeleka kwenye kamati ya maadili ya haki na madaraka ya bunge, na kwenye kamati likishajadiliwa litapelekwa bungeni sasa, kwa maana ya kwenye parliamentary debating chamber, ili liweze kuwa debated, na ili spika aweze kuondoka itabidi aondoke kwa kura za theluthi mbili za wabunge wote watakaopiga kura kuazimia aondolewe. Hilo la kwanza. Lakini kwa mujibu wa ibara ya 84 ibara ndogo ya 7 a, kwa sababu Spika Ndugai uspika wake ameupata kwa kuwa yeye ni mbunge wa Kongwa, na moja kati ya sifa ambazo mtu anapaswa kuwa nazo ili awe mbunge ni kuwa mwanachama wa chama cha siasa. Kwa hiyo chama chake kama wataona amekwenda kinyume na maadili ya chama hicho, wanaweza wakafanya vikao vya kumvua uwanachama, na akishavuliwa uwanachama automatically anakuwa amepoteza sifa ya kuwa mbunge, na akipoteza sifa ya kuwa mbunge maana yake hata uspika alionao sasa unapotea. Sasa kuna mtu aliuliza swali kwamba kwani spika lazima awe mbunge, si anaweza akawa mtu binafsi tu? Ni kweli spika anaweza akawa ni mtu binafsi, lakini ni lazima apendekezwe na chama, na hiyo haitakuwa mara ya kwanza. Hata Spika Pius Msekwa kipindi chake cha mwisho cha uongozi wa bunge hakuwa mbunge wa Ukerewe, alipendekezwa na chama kama mtu binafsi afu akapigiwa kura. Sasa swali, kama ataweza kuwa keshafukuzwa wanachama akabaki kuwa ni mtu asiyekuwa na chama, unadhani chama hicho kinaweza tena kikamwamini kumpendekeza awe mgombea wa kiti cha spika bila kuwa mbunge? Kwa hiyo hilo linakuwa ni ngumu. Kwa hiyo mimi nadhani kama ni swala la kumuondoa kwenye madaraka ya uspika, kanuni ya ibara ya 84 ibara ndogo ya 7 a kama Chama cha Mapinduzi wakitumia ndio inaweza ikawa likelihood ya yeye kuweza kuondoka kwenye nafasi, lakini sioni likelihood ya wabunge kupeleka hoja ya kutaka kutokuwa na imani naye, kwa sababu alichokifanya hajavunja katiba. Hakuna kosa la jinai ambalo amelifanya wala kosa la kikatiba hakuna. Kwa hivyo hata huyo mbunge atakayetaka kupeleka hoja binafsi chini ya kanuni ya 158 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za kudumu za bunge, itabidi awe na maelezo ya kutosha ya namna gani hiyo hoja yake inapaswa kuungwa mkono na theluthi mbili ya wabunge wote. Kwa hiyo nitaka tu kujibu hivyo kaka.
Tujiulize pia, je, tumefika hapo? As in, nilikuwa namtafuta Mzee Diallo nikakumbushwa huku kwamba kuna maandalizi yanaendelea hapa, kwa sababu leo tarehe 5 kuna tamko la wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa ambalo litatolewa saa 5 asubuhi ofisi ya CCM mkoa wa Dar es Salaam. Unaweza ukaendelea kaka Peter.
Okay, nakushukuru kaka Jones. Kuna hii hoja umeibua hapo ambayo ni ya msingi kwamba je, tumefikia huko mpaka kufikia kuanza kufikiria kumuondoa spika kwenye nafasi yake? Lakini ukisikiliza speech ya Mheshimiwa Rais Samia jana, anasema mtu tulimwamini, mtu mwenye akili zake. Yaani ina maana Rais Samia personally, lakini pia kama kiongozi wa muhimili wa utawala alikuwa na imani na muhimili wa bunge katika kuweza kushirikiana katika majukumu ambayo katiba imetoa kwa kila muhimili. Sasa kama ana lose hiyo trust, kama ana lose hiyo trust kama individual, lakini kama mkuu wa taasisi, na maana yake ni kwamba kutakuwa kuna ushirikiano hafifu kati ya mihimili hii miwili, na majukumu ya mihimili yote ya dola Ingawa yako tofauti, lakini yana lengo moja la kuleta maendeleo kwa watu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa indirectly ni kama vile it was a wake up call kwa speaker kwamba tayari muhimili mwingine ambao anapaswa kushirikiana nao bega kwa bega kwa kufuata sheria hauna imani naye. Kwa hiyo anaweza akatumia ibara ya 84 ibara ndogo ya 6 ya katiba akaamua kujiuzuru kabla mambo mengine yoyote hayajaweza kuchukuliwa dhidi yake, kwa sababu tayari rais kesha na ukumbuke kwamba rais ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, anao nafasi hata kwenye chama, hana nafasi ya kumlazimisha kwa kiserikali afukuzwe, hana hiyo nafasi rais, lakini anayo hiyo nafasi kwenye chama. Na kwa sababu katiba yetu imeshaeleza hivyo kwamba mbunge lazima awe anatokana na chama, spika lazima atokane na chama hata kama hatakuwa mbunge. Kwa hiyo nilikuwa nadhani kwamba hata kama hiyo haionekani moja kwa moja, Spika Ndugai kwa kulinda pia heshima yake anaweza akaamua kujiuzuru, akatoa nafasi kwa bunge kupata kiongozi mwingine ambaye ataaminika na muhimili wa dola na muhimili wa serikali ili mambo yaweze kwenda kuliko kuwa na hii migongano ya kila siku watu wanajibizana na hiki na kile. Asante kaka Jones.
Shukran sana. Yes, Taraka.
Nilitaka kureact hapo kidogo ili kusudi nisichukue muda mrefu kwamba tumefika hapo. Ndio tumefika hapo kwa sababu kwa kuwa spika alikuwa ameshaomba radhi hadharani, haikutarajiwa kwamba hotuba ya namna ile ingelitolewa hadharani. Kwa hiyo ni unaona kuna push nyuma, na utakumbuka umesikia Mheshimiwa Rais akisema mbunge, watu walisema yeye ni wa mpito. Kwa hiyo kama wachambuzi ama watu walikuwa tukifuatilia siasa hizi za namna hii kwa muda mrefu, unaweza ukaona kwamba si jambo jepesi kiongozi wa nchi kuzungumza hayo ikiwa hadharani, kwa sababu nafasi za kumuita zilikuwepo.
Moja, kuna mtu mmoja wise man wa makamo, nilipotwishwa huu mzigo akanitafuta, alivyonipata akanambia, mama, nimekuja kukupa hongera lakini pole. Nikaambia napokea. Akanipa mawaidha mengi, akanambia lakini nataka nikwambie, atakaye kusumbua kwenye kazi yako na uongozi wako ni shati ya kijani mwenzio, wala si mpinzani. Huyu ndio atakaye kusumbua. Mpinzani atakutizama unafanya nini. Ukimaliza hoja zao hawana maneno, lakini shati ya kijani mwenzio anayetizama mbele mwaka 2025 2030, huyu ndio atakaye kusumbua. Nataka niwaambie ndicho kinachotokea. Ndicho kinachotokea. Kwa sababu huwezi kufikiria mtu mliyemwamini mshika muhimili ende akasimame aseme yale. Ni stress ya 2025.